Mainda, my daughter. Uko poa?
Niko poa babu.
Mbona unacheka?
Nimefurahi tu.
Umefurahi nini? Eh? Eh?
Nimefurahi tu.
Hivi enzi zenu mambo ya makamera haya nini interview za hivi hayakuwepo?
Ah, zilikuwa mnaga.
Eh?
Zilikuwa mnaga.
Okay. Ulipokuwa unaona ma interview labda wenzako baadhi ya mastaa ambao mara nyingi wanafanya kwenye ma interview kwenye ma Instagram na nini, ulikuwa unaichukuliaje? Ulikuwa uko comfortable au mimi ni vitu bana sitaki?
Mimi kwanza mimi ni mwoga na hivi vitu.
Nakuona kabisa.
Nakuona.
Kikweli sijawahi kuvizoea kiukweli.
Okay.
Toka zamani sijawahi kuzoea.
Ulijificha sana hapa katikati. Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo.
Ulikuwa unafanya nini hasa?
Nilikuwepo tu naendelea na majukumu mengine, lakini nataka tu wajue nilikuwepo.
Okay. Uliamua break bana, mimi kamera sasa hivi ni stop kwa sababu ni miaka kama takriban kama miaka mitano minne, sio
Ni mingi zaidi
Mingi sana.
mingi eh?
nafikiri ya hivyo eh.
Mm.
Sina jibu sahihi la kulijibu hilo, ila tu wajue tu nilikuwepo na huu ni wakati sahihi sasa.
Mm. Mm.
Baadhi ya watu wanasema Mainda huko aliko amenenepa kweli kweli, yani kajiachia na ndio maana anaogopa makamera na nini. Ni kweli kulikuwa na namna ambayo unaishi maisha yako hutaki kuji maintain kwamba mimi niwe na muonekano wa kistar?
Hapana kwa kweli.
Mm.
Yaani mimi najikubali jinsi nilivyo. Kwa sababu huu ndo mwili wangu. Au ukisema nitengeneze mwili wa kistaa itakuwa ni uongo.
Okay.
Walikubali tu hivi hivi.
So Mainda ni tuambie kitu. Pengine wewe uliamua kukaa maisha yako kivyako ukiona ni private, lakini wewe ni kioo cha jamii, so ni mali yetu pia. Tuambie, Mainda yuko kwenye ndoa, ana watoto na nini, labda ndo kilimkeep busy au ni nini?
Hapana, sijaolewa, sina mtoto. Ni majukumu tu mengine.
Okay. Inaonekana kama watu wa zamani, wewe, Johari na wengine baadhi, kama ndoa hamuamini kwenye ndoa hivi. Wewe ni nini ambacho kinakusubirisha kwenye kuolewa sasa hivi?
Nahisi muda bado. Wakati wa sasa hivi ukifika, kila jambo linaenda kwa heri. Sasa wakati sasa hivi ukifika, mimi naamini itatokea. Siwezi kuforce mambo, yes.
Okay. Wewe ni moja kati ya karakta ambayo ilikuwa ikikana Kanumba kwenye movie. Ah, hiyo movie inaenda ukimweka na mzee Magari mkono, imeenda hiyo baba. Inakufanya usiwe comfortable sana kufanya movie sasa hivi kwa sababu hujamuona mtu ambaye uko sawa naye kwenye kufanya naye kazi.
Baada ya dakika 15 tutafunga mbio za matangazo. Baada ya dakika 15
Kwanza kabisa niseme mimi ni ambaye ni msanii ambaye nimepitia katika mafunzo.
ama umepotelewa ama
Okay.
Najiamini katika kile ambacho nakifanya.
umepoteza, na kitu umekipata si chako, waweza kuleta meza matangazo ukawasaidie wenzetu walipata mtihani huu wa kupoteza kitu chao.
Sitegemei mtu, lakini unapokuwa na support inakusaidia pia zaidi. Of course kuna muda unaona kuna vitu vina miss, lakini sasa ukisimama kama ukiamini kile ambacho unakifanya, unafanya. Kwa sababu kila mtu ana ladha yake.
Kwa hiyo niombe kwa unyenyekevu mkubwa na subra, kwa dakika 15 hizi, aidha ulete kitu ambacho si chako ambacho umekiokota mahali hapa unakitamani,
Kuna mwingine anasema mimi nikiona mtu fulani nikifanya naona kitu kinatoka vizuri zaidi. Lakini ndio hivyo, kazi zinaenda, watu tunabadilika, lazima ukutane na watu tofauti tofauti, lazima ukubaliane na kila ambaye unakutana naye.
Okay, sawa.
Yeah.
ama umekiokota kitu chako.
Mainda, umeanza kuonekana sasa hivi. Juzi kati ulionekana, kuna picha yako ilitrendi sana kwenye mitandao.
Dakika 15 tutafunga rasmi matangazo.
Umekutana nayo kwanza hiyo?
Picha gani?
Kuna picha ulipigwa somewhere wewe uzinduzi wa movie pale Mlimani City.
Oh, yeah, nimeiona, nimeiona.
Eh. Okay. Ulipokeaje baada ya picha kutrend kwenye mitandao?
Kikweli kwanza niseme nawashukuru wote ambao walinisupport, ambao walinipost.
Mm.
Umeonyesha ushirikiano mkubwa sana, umeonyesha jinsi wana upendo kwangu. Sijaona wote, lakini niseme ninawashukuru sana sana sana. Nimefurahi binafsi, nimeona ni jinsi gani bado wananipenda.
Okay. Sawa.
Na wamenirudisha kwenye jamii kwa spidi kubwa sana.
Okay. Sawa, umepata baadhi ya simu labda kutoka kwa madirector tofauti tofauti wakikuhitaji kwenye movie zao au?
Yeah, nimepata.
Mwenye gari T
Nimepata. Yeah, nimepata.
272 ET, 272 ET,
Na umekubaliana nao kuanza kufanya kazi?
Hatujakubaliana rasmi, lakini ule
isije kama naomba uisogeze mbele yako.
nani mambo yale ya awali tayari tumeshaongea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mainda, ila pala mwisho niliwahi kusikia story kwamba umeokoka.
Jamani, jambo nimelizungumzia sana.
Eh, ni kweli umeokoka na unasali kwa Mwamposa?
Inafahamika hiyo.
Ah, okay.
Inafahamika hiyo, siwezi kuiongelea sana kwa sababu inajulikana, nimeshaongelea sana hiyo, Inafahamika.
Eh. Mm. Okay. Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Ulichagua huo upande huo kwa sababu gani? Kuna vitu labda ulikutana navyo ambavyo
Na ni mambo yangu binafsi tu kwa kweli.
Okay.
Hivi bado unawasiliana na mzee Magari?
Aliwahi kunitafuta siku moja Facebook. Yeah, aliwahi kunitafuta siku moja Facebook, akanisalimia, lakini ni muda mrefu kidogo. Inafika hata miaka 3 nafikiri.
Hivi moment gani kubwa ambayo unaikumbuka ya Kanumba?
Ziko nyingi.
Na nataka ile kubwa moja ambayo wewe mwenyewe unaiheshimu mwenyewe.
Ninachokumbuka mimi moja.
Gari alinunuaga gari, nakumbuka ilikuwa ni Starlet. Ndio gari yake ya kwanza kama sikosei. Mtu wa kwanza kabisa kuiona ile gari ni mimi, na ni mtu wa kwanza kupanda.
Alikuwa rafiki yako sana.
Si, yani ni mtu tu ambaye alikuwa ananikubali, ni mtu ambaye alikuwa ananielewa hivyo. Alikuwa ni kama kaka kusema kweli, kwa sababu mara muda mwingi tulikuwa karibu. Tulikuwa tunaenda kwao, tunatengeneza script hivyo. Mamake alikuwa ananifahamu.
Nazungumza naye, mamake anaigiza pia sasa hivi.
Kwa kweli nilipotezana naye muda mrefu, lakini majuzi nilikutana naye location. Majuzi fulani hivi nilikutana naye location hivyo.
Okay.
Asante sana Mainda.
Nashukuru sana.
Asante.
Umependeza sana lakini.
Asante, asante.
Ngoja twende twende.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.